Hukumu ya ulimwengu, in fact unaongelea Golgotha. Umenielewa? Unapoongelea hukumu ya ulimwengu unaongelea Golgotha. Ndio hukumu. Kwamba Yesu ainuliwe juu mtini, auawe pale, ndio iwe hukumu ya ulimwengu huu. Alafu yoyote aminie asifanye nini? Asipotee. Isikilize hukumu ilivyo. Yoyote aminie asifanye nini? Asipotee, bali awe na uzima wa nini? Afu anaendelea mbele anasema yoyote asiye amini amekwisha kufanya nini? Sijui kama kuna mtu hapo ameelewa hii hukumu ilivyo. Halo? Sijui kama kuna mtu ameelewa hukumu ya dunia ilivyo. Hukumu ya dunia iko simple kiasi hicho. Wala haina haja ya kuicomplicate sana. Hukumu ya dunia iko tu, Yesu anasulubiwa msalabani. Akishasulubiwa msalabani, wewe ni kuamini kwamba amesulubiwa msalabani kwa ajili yako. Imeisha. Ukiamini nilifundisha si Kigoma si wapi. Anasema ukiamini umepita kutoka mautini umeingia uzimani. Kwanza cha kwanza kabla ya kupita anasema hivi. Utasoma mwenyewe Yohana 5:24 kwenda pale mbele. Anasema hivi: aliyeamini hahukumiwi. Anayeamini afanye, anayesikia. Hapa sasa azungumzi kuamini, anasikia, anasema atakayesikia hahukumiwi. Cha kwanza. Cha pili, amepita kutoka mautini ameingia uzimani. Hello? Hello? Naongea vitu virahisi virahisi au vitu vinaochanganya. Yaani naona bado najaribu kuwavuta siwapati. Najaribu kuwavuta siwapati.
Unajua ni kwa nini? Tumezoeshwa kuambiwa mambo magumu yasiyowezekana. Sasa tunashangaa, yani kumbe ni rahisi namna hii. Yaani swala la kuamini tu yani kwamba wewe tayari umeshatoka kwenye mauti.
Na kuingia uzimani.
Ndio maana tuko puzzled.
Sasa kwa sababu vitu vigumu vinakuja kwa sababu gani? Kwa sababu dhambi. Yaani mimi natafuta kuifisha dhambi. Natafuta kuiondoa dhambi nguvu yake. Dhambi nguvu yake iko hapo tu, hukumu ikiwa haipo. Wote tunajua kuna hadithi fulani wachungaji wengi wanapenda kuitumia. Wanasema hadithi ya vijana wawili waliua bata. Wangapi wameshakusikia hiyo hadithi kwa wachungaji wakiongea? Alafu mmoja akamuona, yani mmoja akasija aligonga bata, sio alifanyaje? Alafu sasa ikawa kwamba kila wakati yule jamaa inabidi afanyiwe kazi kwa sababu hataki asemewe kwa bosi kwamba aliua bata, si ndio? Unasikia hicho kitu? Yule ikawa anatumika na yule mtu kila akimwambia anamwambia wewe umesahau. Umesahau, anambia basi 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 usiseme. Kwa hiyo anaenda kufanya zile kazi. Akimwambia ufanye, sasa bwana nimechoka, sema oho, umeshasahau. Umeshasahau, nitamwambia bosi. Ambia ah basi basi. Sasa mpaka siku moja alipoamua akasema bwana mimi nimechoka bwana. Nenda kamwambia. Tena sio wewe ukamwambia, naenda mimi kumwambia. Ambia bosi, mimi niliuaga bata. Uliua bata eh. Alafu nikamzika pale. Ila imekuwa mateso sana kwangu. Toka hapo ndugu yangu mimi ananitesa sana. Mimi nimeona tu leo bwana nije nikwambie cha kunifanya unifanye basi. Umeshanielewa? Akamwambia bwana hiyo sio issue. Uliua ukaweka pale. Basi hamna shida. Kilichotokea ni kwamba yule bwana yule aliyekuwa anasemezea ndo alipata matatizo, na huyu nafikiri alipewa kazi nyingine muhimu zaidi kuliko ile. Maana yake nini? Hukumu ya yule bwana ambaye alikuwa nayo kila siku iliisha tu pale hukumu ilipoonekana haipo. Ile guilty conscience aliyokuwa nayo iliisha tu pale ilipoonekana hakuna hukumu tena. Sasa leo kinachotutesa sisi, haya magumu yote tunayoona magumu kwa sababu tunahisi kuna kitu kigumu kinakuja. Kwa mfano kuna mtu mmoja ananiambia, hebu tuambie ukweli, hivi jehanamu ya moto nani wewe? Anachowaza ni nini? Hukumu. Hukumu.